Dhuluma dhidi ya watoto wa kike zinazidi kuongezeka katika kaunti ya Bungoma, iwapo si kubakwa na watu wanaowajua wakiwemo jamaa zao ama hata walimu wao shuleni. Wasichana wengi huishilia kuteswa kupitia sheria kali za nyumbani zinazowazuia hata kutembea nje. Kwa sasa wenyeji wa kijiji kimoja karibu na mji wa Bungoma wamekumbwa na ghadhabu baada ya mtu mmoja kumpiga bintiye hadi kufariki. Kisa na sababu ni kwamba binti huyo aliondoka nyumbani kumtembelea mpenziwe. Robert Wanyonyi anatuarifu zaidi.
Wakazi wa kijiji hichi cha Sioya katika eneo bunge la Bumula bado wamepigwa na butwa, huku wakikosa kuelewa kilichomfanya baba mzazi kumpiga bintiye hadi kumuua kwa kisingizio cha kumtia adabu akomeshe uhusiano wa kimapenzi na kijana mmoja. Msichana huyo kwa jina Brenda na ambaye anasomea chuo hichi anuwai cha Kabula, baada ya kumaliza mtihani wake wa KCPE mwaka jana, anasemekana kutoweka nyumbani kwa siku moja.
Aliweza kuniomba kwamba anaenda sokoni. Katika hiyo hali vile alienda sokoni, nikamwambia aende na arudi mapema, lakini sasa hakuweza kurudi, alilalia huko.
Kulingana na mamaye, Brenda hakuwa na mazoea ya kuondoka nyumbani bila kuomba ruhusa, na hata siku aliyoondoka alifanya hivyo huku akidai kuwa alikuwa anamtembelea shangazie katika kijiji cha pili.
Wakaniletea habari kwamba ako mahali fulani, nitakana niende nimchukue, kwa maana alikuwa anataka kuoleka na huyo kijana.
Lakini mambo yalienda mrama wakati babake msichana kwa jina Julius Wasike alipata fununu za kiini haswa cha bintiye kukosekana nyumbani, na punde aliporejea,
Sasa ilipofika kitu saa 6 tukiwa tunalala, msichana akaweza ingia. Sasa aliingia akapitia katika dirisha, na sasa katika ile ghadhabu yenye mzee alikuwa nayo, akawa kwamba lazima aweze kumpa adabu ndiposa asiwahi rudia tena hiyo hali. Ama katika wakati ule walikuwa katika harakati ya kumupa adabu, vile alikuwa anataka kurukia kwa dirisha, wakivurutana na baba yake, pengine aliweza kuumia mahali.
huku akiwa amejeruhiwa vibaya, Brenda alikimbizwa hadi katika hospitali ya rufaa ya Bungoma ambapo aliaga dunia akipokea matibabu. Baada ya shinikizo za wakereketo wa haki za binadamu, baba mshukiwa wa mauaji amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma.
Polisi hawafanyi kazi vile walikuwa wamefunzwa. Kila kitu wanataka walazimishwe, pressure iingie ndio washike mtu, na sisi tunasema hiyo sio mzuri.
Licha ya kuchukuliwa katika misingi kuwa mzazi alikuwa anamwadhibu mtoto wake, lakini kisa hiki kimeacha maswali mengi na pia mjadala mkali kuhusu viwango ambavyo wazazi wanahitajika kufika katika kuwaadhibu watoto wao. Robert Wanyonyi, KTN Leo.